Kama unataka kuanza ujasiriamali kama utengenezaji wa bidhaa, usifanye kosa hili. Watu wengi sana wanafanya kosa hili na baadaye inawakosti sana. Kosa lenyewe ni rahisi tu, yaani kwenda duka la vifaa vya ujasiriamali afu kumwambia muuzaji kwamba naomba vifaa vya lita 50 vya sabuni ya maji, naomba vifaa vya kutengeneza sabuni ya mche miche 100. Hili ni kosa kubwa sana na wengi linawakosti sana. Kitu cha kwanza, hakikisha unajifunza, iwe online au live kwa mtu ambaye anajua kile kitu. Kitu cha pili, hakikisha yule mtu amekuelekeza maduka sahihi ya kununua vifaa vya sabuni au vifaa vyovyote vile ambavyo vinatumika kwenye ujasiriamali. Mfano, ukiwa unataka kuzalisha sabuni ya mche au sabuni ya mche, huwezi kwenda tu kila duka kununua vifaa, kwa sababu mafuta yanauzwa ghali sana kwenye maduka ya vifaa vya ujasiriamali tofauti na viwanda vya mafuta. Viwanda vya mafuta wanauza mafuta bei rahisi sana. Mfano, leo ukienda Kariakoo utakuta mafuta wanauza lita shilingi 7,000. Ila ukienda sehemu ambazo wanakamua mafuta, mafuta wanauza lita shilingi 3,000, 2,500. Maana yake lita 20 ni shilingi 55,000 hadi 60. Umeona tofauti huo? Kwa hiyo usipopata taarifa sahihi lazima ukosee. Na ukienda duka la vifaa vya ujasiriamali ukimwambia nataka nitengeneze sabuni ya miche 100 au miche 50, kwa hiyo wao watachofanya watakupa mafuta labda lita 20 kwa lita shilingi 7,000. Maana ukipiga hesabu hapo gharama yake ni 140,000. Hayo ni mafuta tu. Kwa hiyo tayari ni hasara imeshaingia. Moja ya msingi ambao sisi tunautumia kwenye sabuni, usinunue mafuta zaidi ya lita shilingi 3,500. Kwa hiyo upo kwenye 7,000, hiyo ni hasara. Na ndio maana utaona watu wajasiriamali wengi hawatengenezi sabuni. Umeona? Wajasiriamali wengi hawatengenezi sabuni kwa sababu hawana taarifa sahihi za uzalishaji wa sabuni. Wengi wanakurupuka tu kwenda kutengeneza, hawana taarifa sahihi. Taarifa namba 1, kama unataka kuanzisha kiwanda au kitu chochote kile, lazima ujue vitu hivi kwa bei pungufu au kwa bei rahisi wanauza wapi. Kwa sabuni ya maji, ukienda dukani waambie nataka hichi kiasi hichi, nataka, andika kwenye karatasi, hata kama ndo umejifunza mwanzo, andika kwenye karatasi, nataka hichi hichi hichi. Yule ukimpa ile karatasi atakupa vile vifaa. Asianze kukuambia kwamba chukua na hiki kinasaidia hili. Wauzaji wengi wanapenda kuuza, hawapendi kushauri. Ukiona wanakushauri, wanakushauri uongeze, hawakushauri upunguze. Yaani mfano kwenye karatasi yako hawezi kuambia punguza hiki sio cha msingi, hamna. Atakwambia ongeza hii, inafanya sabuni iwe na povu zaidi. Fuata formula ya mtu ambaye amekufundisha. Nenda dukani chukua vile vifaa kama vilivyo, asikuongezee mtu kifaa chochote. Nenda kajifunze, utengeneze sabuni yako, itakuwa bomba sana. Moja ya sababu ambayo inakufanya usipate sabuni bora ni kutofuata formula, unafuata sana mkumbo wa wauzaji. Kumbuka wauzaji wengi sio wazalishaji. Sijui umenielewa? Bora walimu wengi wazalishaji, ila wauzaji wengi sio wazalishaji. Walijifunza tu mara moja basi wanaishi hivyo. Ndio maana wao watakuambia tu ongeza hiki, hawatakwambia punguza hiki, kwa sababu ukipunguza hautawachangia, ukiongeza unazidi kuwachangia. Asante sana, naitwa Mwalimu Saranga. Kama umependa video yangu, hebu subscribe hapo na weka comment yako hapo, nimekuelewa Mwalimu Saranga. Usisahau kujiunga na darasa letu la WhatsApp. Karibu sana.